Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, ni furaha iliyoje tunapokutana nawe tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mimi ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tunaoandaa kipindi hiki na kualika wewe mtazamaji wetu ili uweze kuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Leo katika kipindi chetu tumepata mgeni kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ. Tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu, Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar waliingia makubaliano ya kutiliana saini utoaji wa mikopo kwa wanunuzi ama wananchi wanaotamani kununua nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, lakini wanahitaji kupata mkopo kutoka katika benki. Kumbuka, Shirika la Nyumba la Taifa limeingia ushirika takriban na mabenki yapatayo 21 hapa nchini. PBZ wameongeza idadi, imekuwa benki ya 22 kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba kwenu ninyi watazamaji wetu ambao mnahitaji kununua nyumba lakini mnahitaji kupata mkopo. Pamoja nami kutoka PBZ nimemwalika hapa ili aweze kutuambia ni fursa ipi ambayo wao wanaitoa kwa wale wanaohitaji kununua nyumba za NHC. Karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na kwa faida ya mtazamaji jitambulishe na walau utuambie benki ya PBZ inajishughulisha na nini. Karibu.
Asante sana dada Domina. Kwa jina naitwa Edi Mhina. Mimi ni mkurugenzi wa biashara Benki ya Watu wa Zanzibar, PBZ Bank Limited. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa.
Karibu sana.
Nimefurahi kujiunga nanyi tena baada ya kusaini mkataba ile tarehe 7 mwezi wa pili.
Sawa sawa.
Kwa kifupi, Benki ya Watu wa Zanzibar ni benki ambayo tunaita commercial bank ambayo inatoa huduma za kifedha kwa wananchi. Benki ya Watu wa Zanzibar ni benki kongwe kuliko zote hapa Tanzania. Ni benki iliyoanzishwa mwaka 1966 na ilianzishwa hapo awali kwa ajili ya kusaidia shughuli za kifedha kwa upande wa Zanzibar, lakini baadaye ikaendelea kwa kuwa commercial bank na mpaka sasa hivi ni benki ambayo inahudumia wateja kwa upande wa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara. Tuna presence kwenye maeneo mengi, na katika huduma ambazo tunatoa huduma nyingi ambazo unaweza kupata kwenye mabenki, kwa mfano akaunti za kuweka akiba, akaunti za hundi ambazo ni za akaunti za matumizi ya kila siku. Tunatoa mikopo. Najua wateja wengi wako wanapenda kusikia kwamba benki fulani inatoa mikopo.
Hapo, Toa mikopo.
Kwa hiyo na sisi pia tunatoa mikopo na ni mikopo ya kila aina. Tunatoa mikopo ya binafsi, mtu ana mahitaji yake binafsi, sijui anataka labda afanye ukarabati kidogo nyumbani kwake, anataka anunue kitu, labda anunue friji jipya, anahitaji mkopo, anaweza kaja kupata kwetu. Lakini pia tunatoa mikopo, kwa mfano mtu anataka kununua gari, anaweza kupata mkopo. Mtu anataka kununua nyumba, anaweza kupata mkopo, mikopo ya biashara. Kwa hiyo tuna mikopo mingi. Lakini ukiachana na mikopo pia kuna huduma nyingine, huduma za kidijitali tunatoa. Mtu anahitaji labda kutumia ATM, anahitaji kumtumia mtu fedha, mtu wake wa karibu labda yuko nje ya nchi, anaweza kumtumia fedha. Kuna biashara labda anafanya, anahitaji kununua bidhaa nje ya nchi, anahitaji kulipia. Kwa hiyo huduma za malipo tunatoa pia. Kwa huduma zote za kibenki tunazitoa. Kwa hiyo kwa kifupi, PBZ Bank ni benki ya biashara na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote.
Safi.
Naam.
Huyu ni Edi Mhina kama ambavyo amejitambulisha kutoka PBZ na ndiye ambaye tutazungumza naye hapa katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Usikae mbali, kaa karibu kabisa na runinga yako ili uweze kusikia mazuri ambayo yanaletwa na PBZ katika swala zima la mikopo, hususan ya ununuzi wa nyumba ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa. Edi, katika utangulizi wako umetueleza kwamba benki hii ilianzishwa tangu mwaka 1960 nao.
Ndio.
Lakini kwa nini benki hii ikaitwa Benki ya Watu wa Zanzibar? Ndio kusema inawahudumia Wazanzibari peke yake ama?
Hapana, ni swali zuri Domina. Benki ya Watu wa Zanzibar ni benki pekee ambayo Imeanzishwa na imekuwa established ya Zanzibar na ndio ikapewa jina la Benki ya Watu wa Zanzibar, lakini benki ambayo inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT na inatoa huduma zake, hilo ni jina, lakini inatoa huduma zake Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar ndio benki ambayo imesambaa maeneo yote, Unguja pale pamoja na Pemba, kote tuna matawi, tuna ma ATM, tuna mawakala, lakini hata kwa upande wa Tanzania bara pia tuko maeneo mbalimbali.
Pemba.
Kwa Dar es Salaam hapa tuna matawi yetu 6, maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, lakini pia tuna mawakala. Lakini ukitoka nje ya Dar es Salaam pia ukaenda kwa mfano Dodoma, Dodoma tupo pia. Ukitoka Dodoma ukaenda Mtwara tupo, na kuna maeneo mengine mengi ambayo tunaendelea kujitanua na kuyafikia. Kwa hiyo sio benki ilipoanzishwa ilikuwa ni kwa ajili ya tuseme kuweza kutoa huduma za kifedha kwa upande wa Zanzibar, na ndio maana ikapewa jina la Benki ya Watu wa Zanzibar.
La watu wa Zanzibar.
Lakini baadaye baada ya muungano na of course shughuli zilivyokuwa zimebadilika, sasa usimamizi wa masuala ya kifedha ukawa chini ya Benki Kuu, ikawa ni benki ambayo purely kwa ajili ya kutoa huduma na inatoa huduma kwa pande zote, yani visiwani plus huku Tanzania bara.
Sasa baada ya ninyi kukaa na kuona kwamba ipo haja ya kuja kuweka ushirika wenu kwa Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kutoa mikopo kwa wanunuzi wa nyumba, ni kipi hasa ambacho kiliwavutia?
Of course sisi hapa ni taasisi ya, of course ni benki ya kibiashara, lakini benki ya kibiashara ambayo inamilikiwa na serikali kwa 100%. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inamiliki benki ya PBZ. Tunasimamiwa na Benki Kuu ndio, lakini umiliki wa benki uko chini ya, umiliki wa benki yetu uko chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. NHC nayo ni shirika la kiserikali. Kwa hiyo kwanza kilichotuvutia ni hicho kwamba tunaenda kuweza kupeana support au kushirikiana na taasisi nyingine ya kiserikali kwenye kuendeleza makazi na kuweza kuwapa wananchi makazi bora. Kikubwa of course viongozi wetu wakuu wa nchi azma yao ni kuweza kuleta makazi bora kwa wananchi wote. Umeona? Na sisi tukiwa kama ni taasisi za kiserikali tuna jukumu hilo la kuweza kusaidia au kutimiza azma za viongozi wetu wakuu wa nchi. Kwa hiyo ni kimoja, lakini ukiangalia NHC ni shirika ambalo ni kongwe nalo na lenyewe ni shirika ambalo lina reputation nzuri, ni shirika ambalo limeweza kufanya miradi mingi nchi nzima ya kuweza kuwapa makazi bora wananchi. Kwa hiyo sisi kama benki, na moja ya huduma zetu ni kuwawezesha wananchi wateja kuweza kupata mikopo ya kununua nyumba. Nasema ni vyema tukashirikiana na NHC, Shirika la Nyumba la Taifa, katika kuwakopesha wateja sasa waweze kwa wale, kuna wengine wana uwezo wa kununua hizo nyumba, lakini kuna wengine ambao wanahitaji mikopo. Kwa hiyo kwa kushirikiana kwa pamoja, sisi tuna wateja, wao wana wateja, tunaweza kuwaleta hao wateja pamoja ili kuweza kuwasaidia sasa wale ambao wao kama hawawezi kuzinunua au kuziafford zile nyumba, labda kwa mtu ana majukumu mengi au kipato chake labda kina mlimit kuweza kuilipia kwa wakati mmoja na kadhalika. Tuna hiyo option, tunakuwa tunampa hiyo option ya kumpa mkopo. Yeah. Kwa hiyo ni yote kwenye kusaidia wananchi, lakini pia kuweza kutimiza azma ya viongozi wetu wakuu wa nchi, Mheshimiwa Dr. Samia pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wale mashuhuda tulioshuhudia siku ile utiliaji saini hapa kwa mkurugenzi wa PBZ na wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Yes. Yes.
Na kabla ya ninyi kulikuwa kuna benki zipatazo 21. Sasa 22 mmekuja PBZ.
Ndio.
Kipi hasa ambacho mnakuja nacho kwa hawa wanunuzi wa nyumba wanaotamani kumiliki nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa?
Kwa sisi kikubwa ambacho nakuja nacho ni kuna vitu viwili ambavyo PBZ ina offer. Moja ni gharama nafuu katika benki nchini ambazo zina gharama nafuu kwa huduma zake. PBZ ni moja ya mabenki ambayo tunabeba sifa hiyo ya kuwa na gharama nafuu kwenye huduma mbalimbali, kwenye mikopo, kwenye huduma hata zile za akaunti, miamala ya kawaida na kadhalika. Hicho ni cha kwanza, lakini cha pili, kwa upande wa muda mrefu, Kuna mabenki mengine ambayo yanatoa mikopo, lakini unakuta maximum muda ambao mtu anaweza kukopa labda tuseme kwa mfano ni miaka 20. Sasa sisi tunaenda kwa muda mrefu zaidi, lakini pia hamna ukomo kwenye ile amount ya mtu anaweza akai access. Tunachokiangalia hapo ni uwezo wake wa kulipa na of course na umri wake pia. Kama mtu ameajiriwa miaka 10 mpaka staafu, hatuwezi kumpa mkopo labda miaka 15. Lakini kama kwa kipindi cha hiyo miaka 10, let's say mshahara wake unamwezesha malipo yake au marejesho yake yakamwezesha kupata nyumba hata milioni 800, 900, tunaweza tukampatia huo mkopo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo tunakuja navyo. Lakini pia of course kwa upande wa NHC, sisi ni benki, tuna wateja. Na NHC na yenyewe ni shirika lina wateja.
Na wateja.
Kwa hiyo tunawaleta wateja wetu pamoja. Hizo ni jambo jingine. Kwa hiyo unaweza kukuta sisi kwa kuingia kwenye makubaliano haya tumeweza kuwapa NHC soko la wateja ambao hapo awali walikuwa hawapo, kwa sababu sisi tutaongelea kuhusu haya makubaliano yetu au huu ushirikiano wetu pamoja na wateja wetu. Kwa kuna leo, kuna kesho, mteja anaweza kawa hakujua labda kama kuna project ya Mama Samia Housing Scheme au hakujua kama kuna project ya 7-Eleven, lakini kwa kupitia mazungumzo kati ya watendaji wetu matawini pamoja na wateja wakaja kugundua na wakajua kwamba PBZ tunatoa mkopo, tukawapatia NHC wateja. Similarly au vice versa pia na NHC wanaweza wakawa kuna mteja amekuja anatafuta nani mkopo, katika list pale wakaona kwamba kuna PBZ pia, labda ni mteja ambaye yuko interested na huduma za PBZ, kwa hiyo akajua okay, naweza nikapata nyumba kumbe kwa kupitia benki ya PBZ. Kwa hiyo hiyo ndo benefit kubwa ambayo imejitokeza kwa sisi kuingia kwenye haya makubaliano.
Baada ya kuiona faida hiyo na ninyi kuingia kwenye makubaliano, umezungumzia suala la gharama. Mtazamaji wetu atapenda kufahamu gharama ambayo unaizungumzia ni gharama ya namna gani, na pia umezungumzia suala la muda, kutoa mikopo kwa muda mrefu. Hili nalo angetamani kulifahamu.
Ndio. Kwa gharama, ninaposema tuna gharama nafuu na gharama nafuu kwenye huduma mbalimbali. Kwa hiyo kama ni kwenye mikopo peke yake, kuna aina nyingi za mikopo na kila moja inakuwa na amount yake ya riba. Kwenye hizi za nyumba tunatoa kwa 13%. Riba yake ni 13%, 13%. Lakini pia kwenye huduma nyingine pia labda kugusia kwa juu juu, kuna huduma nyingine, kwa mfano ukienda kwenye kutoa pesa kwenye ATM na kadhalika, na zenyewe pia ukilinganisha na baadhi ya mabenki mengine gharama za PBZ ziko chini. Kuhusu muda, tunatoa mikopo kwa kipindi kirefu kabisa cha miaka 25. Kwa mtu ambaye ana miaka 25 leo kwa mfano, au tuseme hata miaka 30 kwa mfano, anataka kununua nyumba, hataki kuilipa kwa kipindi kifupi, labda anataka anani kwa muda mrefu ili mpunguzie mzigo ule wa makato ya kila mwezi, anaweza akaenda hadi miaka 25, sababu tunachoangalia pale ni uwezo wake yule mtu na umri wa kustaafu. Kwa hiyo kama umri wa kustaafu hiyo miaka 25 akichagua bado iko within umri wake wa kustaafu, anaweza akachukua hata kwa miaka 25. Yes.
Hii ni habari njema kwa wateja wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndiyo.
Lakini sasa hebu tuangalie, Shirika la Nyumba la Taifa lina wateja wa aina mbalimbali. Sina shaka hata ninyi PBZ, kuna wajasiriamali, kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali za serikali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mmejikita kwa watu wa aina ipi hasa, ama yeyote yule kati ya kundi hili nilolitaja?
Sisi tunawakaribisha wateja wote katika hayo makundi uliyotaja. Kuna ambao kama ulivyosema jasiriamali, mtu amejiajiri mwenyewe, tunamkaribisha kama yeye ana uhitaji wa nyumba ambazo zinauzwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwenye miradi yoyote anaweza akatufuata. Taratibu zipo za kuweza kuomba mkopo, tukampitishia kwenye hizo taratibu na tukamkopesha. Lakini hata kwa nani wafanyakazi walioajiriwa pia tunatoa mikopo. Kwa hiyo sisi tuko wazi kwa wateja wote. Ye mteja madhali ye mteja ana mahitaji ya nyumba, anahitaji mkopo, sisi tuko tayari kumpokea na kumsaidia kupata mkopo.
Ya nyumba. Tuchukue mfano pale mradi ambao unatekelezwa hivi sasa eneo la Kawe, lakini zipo pia nyumba huko Kahama na maeneo mengine ambayo shirika limejenga ikiwemo Iyumbu pia.
Ndio.
Kuna nyumba labda inauzwa milioni 170.
Ndio.
Mwananchi anatamani kuipata ile nyumba. Kwa upande wa PBZ anakuja mtu huyu anasema anatamani kuipata nyumba ya milioni 170.
Ndio.
Kipi ambacho mnaanza naye katika hili?
Cha kwanza kabisa mteja anatakiwa aandike maombi ya mkopo. Kuja kuandika maombi ya mkopo kwetu, kuonyesha kwamba anahitaji huo mkopo. Tampatia orodha ya zile documents zinazohitajika. Among au baadhi ya hizo documents ni pamoja na kama ni mwajiriwa ni salary slip yake, mkataba, ili kuweza kufanya ile mahesabu, kufanya mahesabu. Of course pia tutamuuliza anataka kulipa kwa kipindi gani, kwa sababu mnapomfanyia mahesabu ya makato inabidi tujue anataka kulipa kwa kipindi gani.
Ndio.
Akishaleta zile taarifa, sisi watu wetu wa mikopo watafanya assessment yao kujua uwezo wake. Hiyo nyumba ya milioni 70 kwa 170 kwa mfano, anataka kuilipa ndani ya kipindi cha miaka 10 kwa mfano. Je, mshahara wake unaruhusu alipe ndani ya kipindi cha miaka 10 au inabidi kumshauri apeleke kwa miaka 15? Umeona? Lakini pia kama ni mwajiriwa, sorry, ni amejiajiri mwenyewe, ni mjasiriamali kwa mfano, na yeye mwenyewe pia anaweza akaanza process hivyo hivyo, akaleta nani hii, akaleta maombi yake. Akishaleta maombi yake, of course tutampa barua ya zile documents zinazohitajika. Akishaziwasilisha tutamfanyia assessment. Kwa mtu ambaye amejiajiri mwenyewe, of course kunahitajika vitu kama bank statement, leseni zake za biashara na kadhalika, ili kuweza watu wetu wa mikopo kuweza kufanya hiyo assessment, kujua kama uwezo wake wa kulipa ukoje. Unajua kwenye mikopo tunapokuwa tunatoa mikopo, benki kama benki tunapotoa mikopo, lengo sio dhamana, lengo ni marejesho.
Marejesho.
Kwa hiyo hata mkopo unapotolewa tunakwambia sawa, lete dhamana, lakini ile dhamana ni secondary. Primary ni kuweza kufanya assessment, kujua huyu mtu uwezo wake wa kulipa ule mkopo, kwa sababu hamna benki ambayo inataka itoe mkopo alafu ule mkopo usijirejeshe. Baadaye inakuwa mikopo tunayotoa ni amana za watu, wateja wetu.
Ni kweli, ni kweli.
Dadomi, wewe umekuja umeweka nani pale savings yako, akiba yako, unategemea utapata faida yako.
Pesa yako.
Sisi hapa tunaenda kukopeshea, ndo tunafanya biashara, tunaenda kukopeshea ile faida tunayopata kule tunakuja kugawana na wewe, umeona?
Ndio. Mimi.
Hatuwezi kusema moja kwa moja hii faida tumetoa kwenye nani hii. Kwa hiyo kwenye taratibu zetu ni kuweza kufanya assessment ya kina, kuweza kujua uwezo wa yule mteja kwenye kurejesha ule mkopo. Tukishajiridhisha kwamba yule mteja ana uwezo wa kurejesha ule mkopo, then taratibu zinazofuatia ni kuweza ku disburse hiyo fedha. Kwa kama kwenye situation ya namna hii, nyumba inauzwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC, sisi tutawalipa NHC kwa kutumia zile details za yule mteja husika, alafu nampa taarifa mteja kwamba tayari nani nyumba yako tumeshailipia, na kinachofuata hapo ni process sasa ya zile documentation kutoka upande wa NHC za kummilikisha mteja hiyo nyumba.
Aha. Watazamaji wetu wangependa kufahamu sasa PBZ mnatoa mkopo wa nyumba kuanzia kiasi gani hadi mwisho ni kiasi gani?
Kiwango cha chini kabisa shilingi milioni 1, na hatuna ukomo. Ni kikubwa tunachotegemea ni uwezo wa mteja kurejesha ndani ya kile kipindi maximum ambacho tunakitoa. Kwa hiyo kama mteja ana sifa za kuweza kuchukua mpaka miaka 25, sifa kuu ikiwepo hiyo ya umri wa kustaafu. Kama hiyo sifa anayo, then unaweza kumpa hadi miaka 25, na kwa ile amount anayotaka, hata kama ni tuseme hata kama ni milioni 800, 900, bilioni, lakini as long as kipato chake kinaweza kurejesha hiyo amount kwa kile kipindi tulichompa.
Mtazamaji, unaangalia kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tupate mapumziko mafupi, utakaporejea tuendelea na kipindi chetu.
Kwa jina naitwa Watson Balo, ni afisa mauzo na masoko kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, na leo na habari njema kwako Mtanzania. Mradi wa Morocco Square sasa umekamilika, na nikuibie siri tu, bado nyumba za makazi zinapatikana katika mradi wa Morocco Square, na utakapolipa 80% utakabidhiwa nyumba yako, na kiasi kilichobakia utalipa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza.
Na nikung'ate sikio Tanzania, nyumba zilizobakia ni 3 bedroom apartment normal na 3 bedroom apartment duplex. Najua unajiuliza duplex ni nyumba aina gani? Hii ni nyumba ya ghorofa ndani ya ghorofa. Kwa mawasiliano piga 0736114433 au tembelea tovuti yetu www.nhc.co.tz.
Ikiwa unajiunga nasi unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu sana sehemu hii ya pili ambapo tunaendelea na ndugu yetu Edi Mwina ambaye yeye ni mkurugenzi wa biashara kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Leo amefika katika kipindi cha Maisha ni Nyumba ili basi atuhabarishe yale mazuri ambayo PBZ wamekuwa mmoja kati ya benki washirika 22 wanaotoa mikopo ya nyumba kwa wanunuzi wanaotamani kununua nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa ambao wanahitaji kupata mikopo. Ambapo Edi, ningetamani kufahamu na mtazamaji wetu pia angetamani kufahamu suala zima la utoaji mikopo ambalo mnalifanya ninyi kwa hawa wanunuzi wetu. Ndio kusema Edi, mnaweza kutoa hata mkopo wa bilioni 2, 3
Yaani kikubwa tunachokiangalia hapo ni uwezo tu wa mteja, uwezo wake wa kulipa.
wa mtu,
Anaweza akalipa ndani ya kipindi gani, na kwa kuangalia kipato chake anaweza akamudu mkopo wa kiasi gani. Kwa hiyo kama mtu let's say kwa mfano kipato chake kwa mwezi ni hata milioni 40, 50, kwa hiyo ana uwezo wa kununua nyumba hata ya bilioni 1, tunaweza tukamkopesha.
Natoa.
Ndio.
Na ili aweze kupata mkopo huu inamchukua muda gani?
Ndio. Kwa hiyo mpaka pale anapokuwa amekamilisha taarifa zote ametupatia, ndani ya masaa 48 tunakuwa tumeshamkopesha mteja. Ndio.
Safi sana.
Ndio.
Na hebu ondoa kasumba hii ambayo baadhi ya wananchi wamekuwa nayo kwamba baadhi ya mabenki kama hivi mtu anachukua mkopo katika benki fulani, ameshakamilisha taratibu zote, ameshapewa mkopo, marejesho ameshamaliza, sasa anatakiwa apewe hati yake ili sasa tumemalizana na ninyi benki.
Ndio. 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 Ndio.
Ili wengi wamekuwa wakisema benki zimekuwa zikiwazungusha zungusha kidogo, kwa upande wenu likoje?
Hapana, sisi hatuna hilo jambo. Mteja anapokuwa anakaribia kumaliza mkopo wake, tunawasiliana naye kuangalia kama ana maelekezo yoyote mbadala anayotaka kutupatia. Kama hamna, tunaanza zile taratibu sasa za kumtayarishia nyaraka zake, na anapokuwa amelipa yale marejesho ya mwisho, baada ya hapo ni tunamrudishia documents zake. Yeah, tunakuwa unless kama akitaka sasa kuongeza mkopo mwingine na mwingine, then kunakuwa na mazungumzo tofauti, lakini kama ni mkopo wake wa nyumba kishamaliza kulipia, pale pale anapomaliza tu documents zake tunakuwa tunamrudishia.
Aha. Shirika la Nyumba la Taifa limetapakaa takriban mikoa 23 hapa nchini, na katika baadhi ya mikoa hiyo ziko nyumba ambazo zimejengwa za makazi zinauzwa.
Ndio. Ndio.
Tuchukulie mfano Mlele kule Katavi.
Ndio.
Ikiwa mtu anataka nyumba iliyoko Mlele, huyu mnunuzi, na ninyi PBZ labda kule Katavi hakuna ofisi zenu, mtu huyu anatakiwa kufanya nini?
Ndio. Analeta maombi, anaweza akaleta maombi kwetu kwa kupitia njia hata ya mtandao. Tuna contact center ambayo tumeifungua hivi karibuni, muda si mrefu, na iko kwa ajili ya kutoa huduma kwa wateja. Kwa hiyo anaweza akatuma aidha barua pepe au hata akapiga simu akampa maelekezo. Akituma sasa, sisi tunakuwa tunapeleka kwa lile tawi lililokuwa jirani yake.
Jirani.
Ile tawi lililokuwa jirani yake wanawasiliana naye, alafu wanafanya mpango sasa kumtembelea mteja na kuweza kuangalia hiyo nyumba ambayo anataka kununua. La sivyo pia na mteja mwenyewe kama anajua kuna tawi ambalo liko karibu yake, hata kama labda ni wilaya jirani au mkoa jirani, anaruhusiwa pia kutembelea moja kwa moja. Kama hana taarifa hizo, then ndo anakuja kwa njia ya contact center yetu ambayo ni 0 800 00 00 04. Hiyo ndo contact center yetu, lakini pia info@pbzbank.co.tz ni barua pepe. Akituma huko, watu wetu wa huduma kwa wateja wanazipokea, wanaanza mchakato wa kuiwasilisha kwa tawi husika ambao anaweza kumsaidia mteja.
Edi, wewe ni moja kati ya Watanzania ambao wanalifahamu vyema Shirika la Nyumba la Taifa na umekuwa ukishuhudia jinsi shirika ambalo limekuwa likitekeleza miradi yake.
Ndio,
Kuna nyumba za makazi, majengo ya biashara, kuna nyumba ambazo zinajengwa za ghorofa ambayo mtu ananunua apartment.
ndio, ndio,
Kwa upande wa PBZ, mnampa mteja mkopo wa nyumba yoyote anayohitaji, ama mmekuja na aina za nyumba zinazojengwa labda na Shirika la Nyumba la Taifa kusema aha, tutakupa labda hizi za 7-Eleven, ama sisi tunatoa Morocco Square, ama tunatoa Iyumbu, ama tunatoa Samia Housing Scheme?
ndio, ndio. Makubaliano tuliyoingia na ZHC ni kwa miradi yao yote kwa kipindi cha mkataba. Tulikubaliana mkataba utaenda kwa kipindi cha miaka 3 kabla ya kuendelea kurenew.
Ndio.
Kwa kipindi chote hicho, project yoyote, mradi yoyote ambao watajenga wao na mteja wetu anataka au mteja wao anataka, na kwa kupitia mkopo wa PBZ, sisi tunakaribisha. Kwa hiyo hamna miradi specific ambayo tumeitarget, ni miradi yote. Mashirikiano yetu na Shirika la Nyumba la Taifa ni kwa miradi yote kwa ujumla wake.
Mashirikiano ni mazuri sana na hongera kwa mkurugenzi wa PBZ na staff yote ya PBZ kwa ushirika huu ambao umeuleta kwa Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndio. Asante. Asante.
Watanzania watarajie nini, Edi, kutoka kwenu hususan katika swala zima la mikopo ya nyumba za NHC?
Yes. Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika kubwa, lina miradi mingi, mingine sina haja ya kuelezea mimi, wateja wenyewe wanaona mingine ndo kama inavyoonekana, lakini hata barabarani ukipita unaona miradi inayoendelea.
Yeah. Na mingine kama inavyoonekana hapa unaona.
Sisi hapa tumejicommit kwa 100% kuweza kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa kwenye kutoa mikopo. Kwa hiyo wateja wategemee miradi yote ambayo itaendelea kutengenezwa au kuendelezwa, PBZ tutakuwemo, lakini kikubwa atakachoweza kubenefit kwetu ni gharama nafuu, huduma bora na pamoja na huduma za kisasa, na pia uwepo wetu kwenye maeneo mbalimbali inamaanisha wao wataweza kupata access au kufikia huduma zetu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo haya mashirikiano yataendelea, wateja wachangamkie hizo fursa, kwa sababu kama ulivyosema, nyumba ni maisha na maisha ni nyumba.
Yeah. Ni maisha ni nyumba ya.
Kwa hiyo na nyumba kama tulivyotaja wakati ule wa nani hii wa kuingia makubaliano, nyumba za NHC kwa kiasi kikubwa sana zinasifika na ni nyumba ambazo ni za quality. Kwa hiyo mteja anapokuja kuchukua mkopo kwenda kununua nyumba ya NHC anajihakikishia ni kitu anakinunua ambacho kitakuwa maisha yake, maisha ya watoto wake, maisha ya wajukuu, vitukuu, bado kitakuwa ni jengo litakuwa limesimama, tofauti na labda ukienda kwingine.
Nikupe nafasi ya kutoa wito kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama hivi sasa.
Ndio.
Una lipi la kuwaambia kutoka PBZ? Karibu Edi.
Mi wito wangu ni mmoja, of course, kwenye upande wa mikopo ya nyumba, hizi ni fursa kwa wateja wetu na wa encourage wasichangamkie hizi fursa. Kila mmoja ya watazamaji wetu mna uwezo wa kuweza kumiliki nyumba kwa kupitia NHC na PBZ. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini pia kwa upande wa PBZ tunawakaribisha muweze kutumia huduma zetu nyingine. Kuna huduma za mikopo binafsi, kuna huduma za mbalimbali, mikopo ya magari, mikopo ya vifaa na kadhalika. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana mje kutumia hizo huduma, hata huduma nyingine za kibenki. Na kikubwa kabisa, mkija PBZ mnapata huduma za gharama nafuu, huduma zilizokuwa bora. Tunakaribisheni sana kwa benki ya watu, chaguo la watu. Karibuni sana.
Anaitwa Edi Mwina, ni mkurugenzi wa biashara kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, moja kati ya benki 22 ambazo zimekuwa benki washirika na NHC kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba. Mtazamaji, hujachelewa, changamkia fursa hii ili uweze basi nawe kuwa mmoja wa wamiliki wa nyumba hapa nchini. Shukrani sana Edi, karibu wakati mwingine.
Asante sana Domi. Shukran sana, asante sana, na wewe karibu sana PBZ.
Asante.
Asante.
Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, tunakushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kuwa pamoja nasi. Panapo majaliwa, tukutane juma lijalo. Asante na kwa heri.